Lara, kiukweli sitaki kukuficha kitu. Nimekaa nacho moyoni kiasi kwamba sijui hata nisemeje. Ndugu yangu, kumbe unadaiwa. Kumbe ule wa mapambo ulimkopa eh. Nikajua mwenzangu, kumbe pesa unazo. Kwa babako si anakupatia kila kitu jamani. Mtoto wa bosi tena jamani, unakuja kudaiwa madeni madogo madogo.
Sasa Maya, unachoshangaa hapo kitu gani? Kwa sababu mimi sioni kitu unachoshangaa. Mimi kudaiwa? Nilimwambia nitammalizia pesa yake bwana. Anapita kila mahali akinitangaza. Anafikiri kwamba hiyo pesa ndio itajilipa. Kiukweli nilikuwa sijammalizia pesa. Unajua babangu alituma pesa na hiyo pesa ilikuwa imekwama. Nimejaribu kuifuatilia benki, lakini mpaka sasa bado haijatoka. Mimi siwezi kuwa mdaiwa bwana. Pesa ninazo. Ninazo Maya.
Usinifikirie vibaya mwenzangu. Nilikuwa najiuliza Kesh madamu anadaiwaje? Eh? Chuo kizima hichi kinajua unadaiwa. Mwenye mapambo ana mdomo, Paulette ana mdomo. Yaani kakuchafua huko kote. Ndugu yangu, natamani ningekuwa na hiyo pesa nikupe huko benki zikitoka uweze kunipatia. Lakini kiukweli danga langu bado halijanipa. Yule mzee ananitunza kama nini. Yaani nambeba kikweli kweli. Lakini bado ndo hajanipa.
Nadhani Paulette anijui vizuri. Atasafisha jina langu nakwambia. Tena siniletee ujinga hapa. Yaani nikikutana naye yule mwanamke hatanijua. Anawezaje? Anapata wapi nguvu na ujasiri ya kuweza kufanya hayo? Kwangu mimi ambaye naweza nikamlisha hata miaka 7 akiwa hafanyi kitu chochote, ananifanyia hivyo? Haiwezekani. Ni lazima niambie kwa nini ananichafulia jina langu. Siara, vipi? Hujanirejeshea mrejesho? Uliweza kuongea na huyo rafiki yako?
Poa Tanya, nimeongea naye. Lakini unafikiri yule ni mwelewa? Sio mwelewa hata kidogo. Nadhani anapanga mipango. Na hiyo mipango yake ni lazima tu niijue. Hana mahali popote ambapo atakapoenda.
Sasa una uhakika gani ukisema hivyo? Unajua wewe hauko naye tayari, sasa hivi wewe sio rafiki yake. Anaweza akapanga mipango na wale ambao ulijua kwamba wangeweza wakakwambia akakuzunguka. Kiukweli, kuwa makini, atakupoteza huyu.
Tanya, mimi namjua vizuri. Tutamweka tu katika mitego. Nakwambia tena, na safari hii hatochomoka. We ngoja utaona. Niamini mimi. Namjua yule akili zake vizuri. Naweza kuzisoma na kujua ni nini anachokifikiria kwa wakati huu. Unajua ni msichana mpumbavu asiyejua kujiongeza. Na anajidai machino, kumbe hana chochote kile.
Ila kuwa makini, unajua yule ni kweli, angalau yeye ana pesa, anaweza akaajiri watu na wakaweza kutudhuru. Kuwa makini. Binafsi yangu mimi najitahidi kujilinda, na angalau ninaye Richard anaweza kunilinda.
Pesa gani bwana? Na we Tanya, wala hata sikutishe yule Lara. Hana chochote yule, pesa za babake. Babake leo tita. Maskini kama sisi tu.
Jamani, afadhali nimekuona. Angalau hata pesa yangu nitapata kulipwa.
Kwani unanidai mimi? Unanidai? Kwa sababu sikumbuki kama mimi na wewe kuna madeni ya pesa ambayo tunadaiana, na wala sijawahi kukuona.
Sikudai wewe, lakini namdai huyo mkeo. Alikuja kunikopa nifanye mapambo, akanipatia pesa nusu, akaniambia kwamba nyingine atamalizia, lakini naona tu wananizungusha huku na kule. Sasa sijui tatizo ni nini. Nilimfanyia kazi yake vizuri kabisa, na wewe uliyealikwa ulifurahi. Ina maana alitakiwa nimalizie pesa yangu, lakini ananizungusha. Ndio maana nilimesema afadhali nimekuona, labda naweza kumaliziwa pesa yangu, kwa sababu ni jasho langu lile bwana.
Unamaanisha Tanya alikuja kukopa mapambo? Hayo mapambo akapeleka wapi?
Hapana shemeji, unajichanganya bwana, huo ni mkanganyiko. Ninamaanisha yule Lara, mchumba wako, ambaye alisema anataka kukupa surprise na akutengenezee birthday ambayo hutakaa uisahau. Itakuwa ni birthday ya mwaka, na kweli ilikuwa ni ya mwaka, lakini madeni ndo hayalipwi.
Hivi umenisimamisha hapa kuniambia kwamba mimi mke wangu ni Lara? Niliwahi kutangaza kwamba Lara ni mke wangu? Una akili sawasawa wewe?
Au unataka tu kuniharibia siku yangu? Sikiliza nikwambie, wakati mlipokuwa mnapatana, mimi sikuwepo katika hayo mapatano yenu, na hakuna mtu ambaye nilimtuma akapambe. Sikuwa mtoto kwamba ningeikosa hiyo birthday, kwamba ningedhurika. Na kiukweli sitaki kuwa mbinafsi hapa, lakini kama ulikubaliana na Lara mkafanya kazi wewe na Lara, inabidi umfate Lara. Wacha kunisimamisha barabarani na kuniambia vitu ambavyo mimi mwenyewe nashindwa kuvielewa. Umesikia wewe mwanadada? Na wakati mwingine ukiwa unanisimamisha barabarani, ufikirie kwamba huyu mtu ninayeongea naye, hichi ninachokiongea napaswa kumwambia. Nafanana na benki mimi eh? Mtakuja kupigwa vibao.
He, jamani, ina maana kujituma kote kumbe hata sio mpenzi wako. Nikajua mpenzio. Oh jamani, nisamee. Nisamee sana kaka. Wakati alikuwa akijitapa tena akijitembeza mapande sita, sikujua kama sio mtu wako. Tafadhali niwie radhi, nimekanganyika. Yaani hii mimba imekuja wakati sahihi. Walipanga kunifukuza mimi hapa, walifikiri kwamba wanaweza kunifukuza. Nakwambia nitawanyosha. Huyu mtoto ndiye atakayekuwa fimbo ya kuwachapia kama mamkwe kale. Namna ambavyo kanavyoangalia utasema kapaka kaliko nyang'anywa chakula. Yaani anataka kunifukuza mimi hapa, anafikiri naweza kuondoka kirahisi tu. Ni mpuuzi yule mama. Ah, jamani, mimi nina akili zimewatangulia.
John, nataka nikuulize kitu. Huyu mwanamke wako ni mzima? Kwa sababu anaweka kama mtu ambaye ni mjamzito. Umejaribu kuzungumza naye na kumwangalia? John, angalia usikute huyu mwanamke amekuwekea mitego, kwa sababu ninavyomuona sio kawaida. Alafu kuna kauli ambazo ameziongea zinanipa mashaka zaidi mwanangu. Mama, mimi na mtoto sasa hivi, mimi ni mtu mzima sana kwa huyo mtoto mama yangu, na siwezi kabisa kuweza kumpatia mwanamke mimba. Unajua hilo. Mke ambaye niliweza kuzaa naye ni mama yao kina Richard, kwa sababu baada ya hapo, si unakumbuka ile ajali niliyopata, nikaambiwa kwamba tayari hakuna kitu chochote ambacho ninaweza kufanya. Mama, inawezekanaje? Wewe utakuwa tu umeona vibaya. Ndo na mimi ninachoshangaa hicho, lakini nikimwangalia mke wako vizuri ni kama mtu ambaye ni mjamzito. Angalia katika macho yake, alafu angalia katika namna ambavyo moyo wake unavyopiga. Mimi nakwambia tena John, huyu mwanamke sio mwanamke ambaye anakufaa. Anaonekana kabisa huyu mwanamke ana mambo mengi, asije akakuua mwanangu uzeeni.
Oh jamani, mbona kikao cha familia kinanipita? Unajua na mimi ni mwanafamilia mwenzenu, mama na mtoto, kila wakati mnakaa na kuongea. Jamani, hata matunda hakuna, basi hata kinywaji.
Hivyo ndivyo wazazi wako walivyokufundisha. Huoni kama nimekaa na John hapa tunajaribu kuongea mambo ya familia? Wewe ni mwanafamilia wa nani? Usije hata siku moja ukaingilia mazungumzo yasiyokuhusu.
Sikujua mama mkwe kama mimi sio mwanafamilia. Nilijua mimi ni mmoja wa familia yenu, lakini mtanikubali tu, ni swala la muda.
Hivi wewe unapata wapi muda wa kuweza kubishana na mama yangu? Nenda chumbani, sitaki kukuona hapa kwa sasa.